Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maandamano makubwa yaliyoambatana na vurugu pamoja na ghasia yalianza kufuka moshi kunako mwezi Machi 2022 kufuatia mfumuko wa bei ya bidhaa na huduma muhimu nchini Perù. Hali hiyo ilimlazimisha Rais Jose Pedro Castillo wa Perù kutangaza hali ya hatari nchini mwake. Wachunguzi wa mambo ya kisiasa wanasema hizi ni athari za uvamizi wa kijeshi uliofanywa na Urusi huko nchini Ukraini, na matokeo yake ni kupanda kwa gharama ya maisha, wakati ambapo hali ya maisha wananchi wengi inaendelea kuporomoka sana kutokana na mfumuko wa bei ya bidhaa na huduma muhimu. Hivi karibuni mjini Lima kumefanyika maandamano makubwa yaliyopelekea wananchi wenye hasira kali kutaka kuvamia bunge pamoja na kuharibu ofisi za mahakama kuu nchini Perù. Rais Jose ameendelea na jitihada zake za kukutana na wapinzani ili kutafuta muafaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wananchi wa Perù bila mafanikio. Wakati juhudi zote hizi zinaendelea, tarehe 7 Aprili 2022 bunge la Perù lilipiga kura ya kutokuwa na imani na rais na hivyo wakamtaka kujiuzuru kutoka madarakani. Kura 43 ziliafiki rais kujiuzuru kutoka madarakani, wakati ambapo kura 43 zilipinga wazo hilo na kura moja haikupigwa. Wananchi wanataka bunge lifutwe na uchaguzi mkuu ufanyike upya. Kwa muda wa miaka miwili sasa, wanafunzi hawakuweza kuhudhuria masomo darasani kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Shule zilifunguliwa kwa muda mfupi tu na sasa zimefungwa tena kutokana na sababu za ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu Dominika ya Matawi tarehe 10 Aprili 2022 akiwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, alipenda kuonyesha uwepo wake wa karibu sanjari na mshikamano wa udugu wa kibinadamu wakati huu ambapo Perù inapitia kipindi kigumu katika historia ya nchi yake kutokana na machafuko ya kisiasa nchini humo. Baba Mtakatifu anasema anaendelea kuwasindikiza kwa sala na sadaka yake. Anawasihi wadau wakuu katika mgogoro huu kukaa kwa pamoja na kuanza kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza kwa kujikita katika amani, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Perù. Haki za wananchi wanyonge zilindwe na kuheshimiwa sanjari na kusimamia haki msingi za binadamu pamoja na haki zote za kijamii. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.